Hali ya taharuki imetangazwa chuoni Maasai Mara saa 8:30 za mchana. Hali hii imekitika wakati maafisa wa polisi wa jiji la Narok wamewasili chuoni hiki kwa kishindo kikuu, huku wamejihami kwa silaha tofauti tofauti ikiwemo bunduki, vitoa machozi ni miongoni mwa zingine. Ghafla bin vu wamewatawanya wanafunzi waliokuwa wameandamana nje ya ofisi kuu za chuo hiki kwa kutumia vitoa machozi na ufyatuzi wa risasi kiholela holela.
Nini sisi?
Wanafunzi waliochanganyika na wafuasi wa kisiasa wa mrengo wa Comrades Action Party au CAP wamenusuru nafsi zao kwa kutimua mbio. Wengi wao wameweza kuumia katika hafla hiyo. Isitoshe, maafisa hao wa polisi wameweza kuingia katika bweni la vijana la Loita na kukamata mwanafunzi mmoja. Kiini kikubwa cha wanafunzi wa chuo hiki kuandamana ni kuwa masaa chache kabla uchaguzi wa rais miongoni mwa viongozi wengine kuchaguliwa, usimamizi wa chuo hiki umeweza kutoa ripoti kana kwamba hafla hiyo ya uchaguzi imesitishwa.
Fanya nini sisi eh?
Kulingana na uchunguzi ambao umetekelezwa na WAITRES Media, ni kana kwamba mrengo wa kisiasa wa Comrades Action Party au CAP uliweza kuzua wabunge wengi katika uchaguzi uliofanyika Jumanne ikilinganishwa na mrengo wa Comrades Focus Alliance au CFA. Jambo hilo liliweza kuwasukumia wafuasi wa CFA kupeleka malalamishi hata kabla mshindi kutangazwa, ambapo ni kinyume cha katiba ka chuo hiki. Usimamizi wa chuo hiki umetenda kinyume cha katiba na kusimamisha uchaguzi ambao umesababisha wanafunzi kuandamana. Nikiripoti moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha Maasai Mara, mie niite Alex Waita.
Nimeingia ndani ya hostel.
Watu wataona moto, watu wataekelewa huko.
Watu watakulwa huko.
Watu watavuruga huko.
Si mwache niwaite huko.
Hapa wakuje, hapa hawezi kushika, hapa hawezi kushika.
Angalia huko nyuma vile wanakimbia watu.
Tuone. Nenda kuingia kwa Mandela.